Sunna za kablia na baadia Rasulullah sallallahu alaihi wasallam alizitekeleza nyumbani, lakini usiingie katika mlango wa taklifi. Upi mlango wa taklifi? Ni ule ambao wewe kazi zako zote ziko, kwa mfano uko pembeni ya msikiti, alafu pia nyumbani huwezi kwenda, unaenda wakati wa kipindi kile, swali pale karibu na msikiti. Ni pale panapokuwa na twaka na uweza, pale una uwezo, hakuna tatizo. Kwa mfano baada ya dhuhuri wewe unarudi kwenda kula chakula nyumbani, swali baada ya nyumbani, sio unarudi nyumbani. Lakini baada ya dhuhuri unaenda shughulini kwako, swali baada ya msikitini. Lakini basi haya majumba tuyape nafasi ya swala, hata salati dhuha. Ndugu yangu, umerudi baada ya asubuhi nyumbani mapema, umekaa saa 2 saa 3, saa 2 saa 3, fanya nini? Swali ndio utoke kwenda kazini, rakaa mbili basi, uchache dhuha, ukamilifu rakaa 8, swali rakaa mbili. Yani kiasi nyumba zetu tuzinawirishe kwa ibada. Naam. Fa an Zaid bin Thabit radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Mtume amesema akisimulia hadi nani Zaid, sallu ayuha nnasu fi buyutikum, enye watu swalini majumbani kwenu. Fa inna afdala salati salata almar'i fi baitihi, hakika bora ya swala ambazo ni za sunna ni nyumbani kwake, illa almaktubati, isipokuwa swala za fardhi peke, maktubatan, isipokuwa swala za fardhi peke yake. Lakini swala za sunna nyumbani ni bora, ni bora, isipokuwa faradhi. Faradhi ni msikitini na ni lazima, wala si hiari. Wa Jabir radhiyallahu anhu qala qala Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, Jabir raza Allah zimwendee amesema Mtume, idha qadha ahadukum salata fi masjidihi, akimaliza mmoja wenu kuswali msikitini, falyaj'al li baitihi nasiba min salatihi, aweke fungu la swala nyumbani kwake akimaliza swala za sunna. Fa inna Allaha ja'ilun fi baitihi min salatihi khaira, Mwenyezi Mungu ameweka swala nyumbani kwake ni bora na khairi kubwa swala za sunna. Lakini akhrajahu Muslim, ampokea hadithi Imam Muslim. Wa mimma yuakidu mudha'afata ajri salati nafilati fil manzil, na katika kinachosisitiza nyongeza ya malipo ya swala za sunna kwenye majumba, kauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli ya Mtume pale aliposema salatu rajuli, swala ya mtu tatawuan ya sunna, haithu la yarahu nasu, sehemu ambayo watu hawamuoni, taadilu salatahu, ina ni sawa na swala yake, ala ayuni nas, kwenye macho ya watu, 25 kwa daraja 25. Hadithi akhrajahu Abu Ya'la fi musnadihi. Yani swala ya sunna unaiswali ambaye watu hawakuoni nyumbani kwako, daraja zake zinafika daraja 25 kama zile ulizopata za faradhi. Sasa jamaa, hapa kuna nini? Takana turejee tuihuishe hii sunna swala majumbani, na pana hikma kubwa sana sana sana, na kuna faida kubwa sunna kuswali nyumbani. Hebu tuangalie wanazuoni wasemaje. Wa fi dhalika aidha masalihu tarbawiyatu lilatfal, swala kuswali nyumbani pana maslahi ya kimalezi kwa watoto. Fa idha raa sigharu walidahum yusalli fi baiti, watoto wadogo wakimuona baba yao anaswali nyumbani, madha yafalun? Haku harakatihi wa sakanatihi, wanaiga zile harakati na sakanati, hata kama asemi. Kwa hiyo ile swala pia unalea, ile swala unaoswali nyumbani unalea, unafundisha, unakuza mtoto katika malezi ya dini.